إنما الأعمال بالنيات.
وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ahibati fillah, tukiendelea na aya zinazotuonyesha radhi za Allah tabarak wa taala, kwenye Suratu Tauba imetajwa radhi za Allah pale aliposema yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, kwamba Allah tabarak wa taala anawapa bishara njema, anawapa habari njema wale waumini, birahmatin minhu, kwa rehma inayotoka kwake. Allahu tabarak wa taala anawapa bishara njema waumini kwa rehma inayotoka kwake. Rehma yote ni ya Allah tabarak wa taala, na sote tunakwenda na rehma ya Allah tabarak wa taala. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaaktubuha lilladhina yattaqun, rehma yangu imekunjukia kila kitu. Walaula rahmatullahi, lau si rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii hakuna angesalimika. Sote twaishi kwa kutegemea rehma ya Allah tabaraka wa Taala, na ndiyo tafsiri iliyopendeza kwa wanavyoni wanapofasiri jina la Allah wakisema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah Ar-Rahman, ambaye rehma yake imeenea kila mtu, anarehemu wema na waovu hapa ulimwenguni. Watu wote wanaitumia rehma yake Allah tabaraka wa taala. Ar-Rahim, lakini atakayehusisha rehema yake kwa wale wema peke yake. Hapa duniani kila mtu anakula rehma ya Allah tabaraka wa taala, mtiifu na yule asi, mbaya na mzuri, anayemkubali Allah na asiyemkubali Allah, wote wanatumia rehma za Allah tabaraka wa taala. Na dalili ni kwamba hakuna anayemkataa Allah akalipinga umbile la Allah. Wanadamu, kuna wanadamu wakorofi ardhini, lakini pamoja na ukorofi wao wanazipokea rehma za Allah tabarak wa taala. Hawi ni kafiri mkubwa akasema mimi sitaki sili nikisikia njaa. Njaa imembana akasema hii ni mpango wa Mungu alivyoniumba mimi na ukataa. Yupo na hata kwenda haja akasema huu ni mpango wa Allah, mimi siendi. Siendi haja kwa sababu mimi nampinga huyu. Hewa hii nani anayekataa? Muovu na mzuri wote wanatumia rehma za Allah hapa duniani, wote. Ndio siku moja nimesoma riwaya Nabii Allah Ibrahim alikuwa yuwala, akapita mtu akamkaribisha, Alipomkaribisha wakati wa kula, akamuuliza, wewe mbona humtaji Allah katika kula kwako? Asema mimi simtambui Allah. Akamwambia toka. Toka, toka, toka. Nenda, nenda, nenda. Yaani wewe atakula riziki ya Allah na hata hutaki, umpendi Allah, jina lake pia hutaki. Sasa simwamini Allah. Allah tabarak wa taala akamwambia, waman kafara fa ummatuhu qalil. Ibrahim huyu ni kafiri miaka 40 kuanzia muumbe, na bado yuwala riziki yangu, hewa yangu, yuko kwenye ardhi yangu. Wewe chakula chako mara moja tu umemgomea. Mwache. Ndio Allah asema waman kafara fa umati'uhu qalila thumma attaruhu ila jahannam. Yule anayekanusha, anayenikataa mimi, fa umati'uhu qalila, hapa duniani nitafanya nini? Nitamstarehesha muda mfupi. Kwani ukilinganisha miaka ya mwanadamu na idadi ya siku kwa Mwenyezi Mungu ni masaa mangapi? Umewahi kufanya hesabu hii? Siku mbele ya Mwenyezi Mungu moja ni miaka 1000. Siku moja akhira, siku moja kwa Allah ni miaka 1000. Ipite miaka 1000 yako, hesabu sijui 2024 mpaka ifike 1000, ni siku moja mbele ya nani? Ya Allah. Sasa wewe ukiishi miaka 1000, ina maana siku ya kiyama huko akhira kama ulioishi siku na siku moja. Vishindo vyako, balaa zako, kiburi chako, jeuri yako, ishi miaka 1000. Na sisi licha 1000, 100 ni au sio? Sasa kama siku moja miaka 1000 utakuwa ni kama ulioishi siku moja. Je, ukiishi miaka 100 mbele ya Mwenyezi Mungu umeishi masaa mangapi? Umefanya hesabu hii? Fanya hizi hesabu muhimu sana. Imani yetu imefunganishwa na biashara, ni business. Lakini ni business lan tabur, isiyofilisika. Ni business ambayo kwamba haina pain. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Hii ni biashara ambayo haina maumivu, biashara ya imani. Sasa usipige mahesabu ya dunia tu, yatakukoroga. Piga mahesabu ya akhira, ndio utatulia, utakuwa na speed governor. We vishindo vyako kaishi hapa miaka 60 au 70, ifanyie hesabu hii. Siku moja ni 1000. We ukiishi miaka 60 ni 0 point ngapi hiyo? Hujafikisha hata robo saa siku ya Kiyama. Sasa fikiria kama muda huu ulivyo mfupi wa miaka 60 hujafikisha robo saa ya siku huko ya akhira. Je, utakapouza saa dakika 90 kwa kuiuza akhira ya miaka 83, sijui umenielewa? Lailatul Qadri miaka mingapi? Zaidi ya miaka 83. Wewe ukaacha kuishughulikia Lailatul Qadri ukapoteza miaka 83 kwa ajili ya dakika 90 za dunia. Dakika 90 akhira itakuwa ni dakika ngapi? Hakuna wanahesabu hapa, mbona jamaa mwanikausha koo? Vipi nyinyi bwana? Tumeelewana? Hawa hawapendezi hayo. Mwajua naenda wapi? Najua mshashtukizia vijana naenda wapi. Sasa upoteze miaka 83 na miezi 4 kwa dakika 90. Vipi? Leo ndio usiku ule final Lailatul Qadri, ni usiku wa 7 wa 20, si ndio? Leo ndio tarehe 27 usiku wa leo ndio siku muhimu katika siku za kuitafuta Lailatul Qadr. Lakini leo kuna mpira wa Simba na Yanga. Dakika ngapi mpira?
90. Sasa uamue useme leo si swali mimi, sina cha tarawehe, sina cha tahajjud, kisa na sababu upoteze. Nataka kuzitumia dakika 90 kuwatch ball, lakini dakika 90 hizi wapoteza miaka 80 na ngapi? Na 4. Kuna akili hapo eh? Ni hatari, si hatari? Na angalia, Allah huleta mitihani katika imani zetu. Nasikia leo kuna mpira mara mbili leo, si ndio? Eh? Kuna boli ya mapema ya kuua tarawih, kuna boli ya usiku ya kuua tahajjud. Tuko pamoja? Eh? Vijana mtanisamehe, sema huyu shekhi sasa anaingia kwenye anga zetu. Ndio kweli. Na hii ndio imani. Imani, chombo cha imani ni mtihani, si ndio? Alif Lam Mim, ahasiba nnasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah tabarak wa taala sema, wanadhania watu watajisifu wana imani Itikafu, itikafu, unaletewa boli sasa, uonekane itikafu yako ipo haipo. Tumeelewana? Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, mwananchi amekuja hapo. Tumeelewana? Sasa utaangalia mwananchi au utakwenda muangalia simba anavyonguruma, na huku Jibril anakuja kukutembelea usiku huu. Anzalul malaikatu waruhu fiha, malaika wanasema watakuwa wengi kwenye ardhi mfano wa vile vijiwe vidogo vidogo vinavyokuwa wingi kwenye sehemu ya mchanga wa karanga, ndivyo malaika watakavyokuwa wengi. Sasa malaika wajae hapa na wewe enda kujaa kwenye skrini, banda la skrini. Tumeelewana? Ni maisha mafupi sana. Yaani taswira ya mwanadamu, haya ni maisha yangu bwana. Haya maisha yako ni mangapi wewe? Yuko ambaye amefanya hesabu akatupa miaka 60 au 70, utakuwa umeishi kwa masaa mangapi akhira? Kwa hisabu ya yaumun kana mikdaruhu alfa sana, mbele ya Allah siku moja ni miaka 1000. Sasa wewe ukiishi miaka 60 au 70 umeishi dakika ngapi? Na 16. Tuko pamoja jamani? Ukiishi miaka 70 wewe umeishi dakika ngapi? 16. Sasa dakika 16 hiyo kwa miaka 60. Je, ukitumia vibaya dakika 90 ukapoteza miaka 84? Tuko pamoja? Lazima Allah tabarak wa taala katurehemu, twaishi kwa rehma zake. Ulivyo wewe uko kwenye rehma ya Allah tabaraka wa taala, unatumia neema za Allah tabaraka wa taala. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu imekunjukia kila kitu. Wazuri na wabaya wanakula rehma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini akhira, fasaaktubuha lilladhina yattaqun. Hizi ni rehma ndogo za dakika 16, lakini ile khalidina fiha hatokupambana nayo rehma hii ila wale waliomwogopa nani? Allah tabaraka wa taala. Wale ndio watakao enjoy, kwa sababu ni unlimited life, maisha ambayo hayana kiwango kwamba ni muda gani, ni maisha ya kudumu. Khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Allah tabarak wa taala sema watakaa milele ndani ya janna. Hasunat mustaqarran, tena ni makao yaliyo mazuri, wa muqama, ni sehemu mzuri ya kuishi mtu na kudumu, yani ni sehemu ya kuingia ndani ya janna. Jamani, janna sio mchezo. Janna, ukiingia janna, ile ploti yako ya janna ni upana wa mbingu na ardhi. Sasa Allah tabaraka wa taala kwa mambo haya madogo unayoyafanya, kwa rehema yake akulipe janna ya upana wa mbingu na ardhi. Lakini hii dunia ilivyofupi, utayafanya makubwa ya kukuzidi, na dunia haikupi kitu ila futi 6 pekee. Mtu azajenga gorofa 20 au akawa na shamba eka 1000, sijui akawa na nini na nini. Hii dunia kila mahali asema ako na asset, amejiset, ana maasset vizuri, lakini siku ya kifa dunia vitu vyote hivi alivyozitengeneza akazipamba dunia, kwa sababu vitu vyote tunazotengeneza twaipamba dunia. Inna ja'alna ma'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu. Ni mapambo tu ya dunia haya, lakini lengo ni kuangaliwa ni kina nani wataweza pambana na nafsi zao wakatengeneza matendo mazuri. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mwenye busara, mtu ambaye yuko smart. Leo usmart ni kuwa mwizi, si ndio? Kila ukiwa muhuni sana, mjanja mjanja, waweza kukoroga watu, ukapita na mtu ambia jamaa uko smart yule. Wewe ukisikia mtu smart kileo ni ule muhuni muhuni, mkora mkora, ana mbinu zake za kuwalaghai laghai watu, huyo yuko smart. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si smart huyo, asema alkayisu, mtu aliye smart kikweli, man dana nafsahu, ni yule atapambana na nafsi yake, kwa sababu nafsi ni korofi. Kule ambapo hakuna maana ndipo inapokulazimisha nafsi. Tuko pamoja? Kule ambapo hakuna faida ndio nafsi ukwambia, hapa mzee, ukikosa hii ya leo, umeumia, utachekwa, si ndio? Kikosa utafanya nini? Utachekwa. Lakini heri kuchekwa kama kuliliwa. Tuelewana? Heri uchekwe kama kule Mombasa kuna mzee mmoja alikuwa atoka visiwani kule, sehemu hakuna magari. Sasa ameingia Mombasa pale, ameshuka, kuna msikiti maarufu aitwa Masjid Nur Bondeni, aruka barabara hii aingie msikitini. Sasa mtoto wake ajaribu magari mengi, kila akitaka kuvuka naye mzee asema Kila mzee kijana saa nyingine ameingia barabarani, amwona mzee amvuta nyuma, akamwambia mzee, utachekwa, watu wanakucheka. Sasa mwanangu, heri kutekwa kama kuliliwa. Kuliliwa nkuovu. Tumeelewa? Amwambia heri kuchekwa kama watu wakulilie, kwa sababu ukililiwa ndo kaput, hakuna mtu hapo, si ndio? Haliliwe aliye hai, analiliwa aliye. Kwa hivyo afadhali hivi hivi mimi nibaki watu wanicheka mshamba, sijui kuvuka barabara, kuliko kuingia na gari kufanya nini? Kunimaliza. Heri kuchekwa. Tumeelewa? Mimi niko salama na watu wafurahi, afadhali. Tumeelewa? Kwa hivyo usiogope kuchekwa katika kutengeneza akhira yako. Tumeelewana? Kwa sababu mwenye busara ni yule mwenye kupambana na nafsi yake. Nafsi, inna nafsa la amaratum bisu, wakati wote nafsi inakulekeza kwenye mabaya. Kila kitu ambacho ni duni nafsi inakipenda zaidi. Hata wewe ukaletewa maji na soda, waweza imwaga soda eh?
Waweza ukanywa soda useme, ah, soda nyingi imenishinda bwana. Imetokea hiyo. Lakini maji na unamwaga maji na soda, ipi muhimu nzuri? Ni maji. Lakini nafsi yapenda nini? Tuko pamoja eh? Akili, nafsi wakati wote inakupeleka kwa vitu duni. Vile vya muhimu utakuta nafsi, unakuta mtu wewe ukimwona mtu yuwabeba maji kila mara ana maji, jua wewe ni daktari amemwambia huyo lishakuwa gari bovu eh? Ndio hapo manake magari yakiwa mabovu ndio upata majina mazuri, si ndio? Nafsi ya mwanadamu akiwa katika hali nzuri, hata wenye magari au malori nini, we angalia yale magari mapya, angalia majina yake, Red Bull, sijui Simba mtoto, sijui nini, lizeeke ya salam, ya Karim, ya Latif, majina tumeelewana tuko pamoja jamani. Kwa hivyo alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, ni yule mwenye kupambana na nafsi yake. Kwa nini? Ili apate fursa ya kufanya yatakomnufaisha baada ya kufa. Kazi iko kule baada umekufa. Hebu wewe tu itokee nyumba watu wamesafiri, wamekuachia wewe funguo, na ukiingia tu wataka kulala, ukiingia kwa rumu, jumba lile taa moto, stima imepotea, blackout Mwanza nzima. Nyumba ile wewe ni mgeni, umeitwa, tuna shangazi yako na nini, sisi twasafiri, naomba uje ulale hapa. Utalionaje hilo jumba siku hiyo eh? Waweza kuomba marafiki waje walale na wewe, si ndio? Jumba giza, hujalizoea, kutakuwa na raha na latisha, si ndio? Sasa hiyo ni nyumba iliyojengwa kwa mpango wa kukufurahisha, ina rumu na madirisha na nafasi. Jiangalie kaburi sasa, iangalie kaburi ilivyo, alafu ufikirie kuna na usiku wa kwanza utatoka kwenye kitanda kizuri uenda kuingizwa kwenye mwanandani, umepimiwa kiasi huwezi hata kufanya hivi eh? Ukifanya hivi ukuta wa kaburi wakwambia wewe fanya dawa. Haya yaliisha huko juu. Umebanwa kisawasawa, kukiwa kuna pwaya pwaya hivi eh? Unawekwa dongo zito likuzie, hakuna nafasi. Alafu kuna tani za mchanga, matani ya mchanga yamekulemea wewe. Waionaje hiyo siku? Nzito si mzito? Ni siku nzito. Utampigia simu nani aje akuzungumzishe? Nani atakuja kukuzungumzisha pale? Walokupenda ndio walokuwa wakilitengeneza lile kaburi. Jaza mchanga, lete lete mchanga huku, bado huku. Na hao ni watoto wako, ndugu zako, nani zako. Kila anayekupenda ndio utamuona mchafu mchafu pale. Eh? Jamaa kazana kweli, alitengeneza mpaka linakuwa. Sasa hawa wanaokupenda, wasiokupenda, hakuna mwenye kukujia pale. Ndio mmoja asema, nadhartu ila dunya, niliiangalia dunia, faraaitu likulli wahidin mahbubu, nikaona kila mtu hapa duniani ana rafiki mpenzi, rafiki yake. Watu wana marafiki. Walakin idha dakhala alqabru faraqahu mahbubu, lakini akisha kuingia kaburini wapenzi wake wote wanafanya nini? Wanamkimbia. Hakuna hata mmoja sema tutaingia sote, hakuna. Wote wanamkimbia, wote. Fattakhadtu mahbubi hasanati litakuna fil qabri ma'i. Hapo ndio nikatia akili zaidi ya marafiki, lakini mpenzi wangu zaidi awe ni nani?
Hasanati, mema yangu, amali zangu njema ziwe ndio namba 1 katika marafiki wangu, ili angalau hawa ndio pekee watakuwa kaburini na mimi. Wengine wote watakukimbia, lakini swala yako itakuja na sura mzuri, sura mzuri. Usibabaike bosi, mimi ni rafiki yako. Yule uliokuwa mara 5 kwa siku ndiye mimi. Qur'ani, kila jema ulokuwa ukilifanya ndio zitakuwa na wewe kaburini, lakini wengine wote wataishia njiani. Kuna mahali watakwambia haya ni peke yako sasa. Hakuna. Harun Rashid alipokuwa yuko kwenye sakaratul mauti alitoa khutba. Katika mwisho wa maneno yake asema, leo nikisema mimi naja na mkutano mahali fulani, kiongozi aseme na mkutano Mwanza saa 5, basi saa 3 watu wamejaa uwanjani wanamsubiri. Lakini nakumbuka nenda kwenye wakati ambao nikiingizwa pale, si mimi nimefika kaburini, ndio watu wote wanafanya nini? Naondoka. Walikuwa wakija kuningojea, leo aniona hapa, hakuna anasema nitabaki nao siku moja angalau bana, itabidi mbaki na babangu leo mpaka kesho hapa, siondoki bana. Na akisema hivyo watu watamuona kichaa, amerukwa huyu, si ndio? Huyu jamaa hajalala siku mbili bwana, mpelekeni sijui wapi kule Seketure, angalau apigwe dawa ya kulala kidogo. Hakuna tabaki na wewe. Sasa jitahidi fursa kama hizi, na huu ni mtihani Allah anakuonyesha hawa ya nafsi ndiyo hii na Allah ndiye huyu, utachagua nani? Matamanio ya nafsi yako hapa mbele yako, lakini na Allah tabaraka wa taala yuko popote ulipo, elimu yako inakuona. Kwa hivyo wewe sasa ndio ujue msimamo wako ni gani. Tujitahidi kujilazimisha kuipata rehma ya kudumu. Wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina yattaqun. Rehma ya kudumu haimwendei kila mtu, lakini itawapata wale wacha Mungu. Na wacha Mungu ni wale walijitoa wakajituma wakajiachisha wanaoyapenda kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah tabarak wa taala. Wala tusibabaishwe na vijiamali hivi. Ramadhani umeingia vizuri ukasema mimi siku moja tu leo. La, usijiamini kwa unachokifanya, kwa sababu hujui kwanza kimekubaliwa au hakijakubaliwa. Na kazi kubwa ni kukubaliwa. Ali bin Abi Talib asema kufanya amali silo jambo kubwa, lakini kubwa ni kukubaliwa amali yako, kwa sababu ni kawaida unaweza kumpenda mtu, lakini utakuwa na furaha yule mtu atakapofanya nini? Kukupenda wewe. Ukimpenda naye akuchukie, ni maradhi au ni afya hii? Utaugua. Penda mtu hakutaki, waonaje itakuwaje? Balaa. Lakini unapojua umependwa, utakuwa una afya nyingine extra, kwa sababu ya furaha kujua umependwa. Sasa la kukubaliwa amali ndilo muhimu zaidi. Kwa hivyo asikuchezee nafsi yako, isikuchezee ikakwambia siku 26 hizo ulikuwa ukipiga vizuri, piga tarawehe, kiamu layl, hii moja tu. Huenda hii moja ni mtihani wa kuangalia yale ulikuwa ukiyafanya kikweli, au ulikuwa ukifanya kwa kuwa anna nasa yafaluna fafa'alt, yasnauna fasanat, Watu wafanya na mimi nafanya, lakini lililofika jambo lilipofika la kukukataza kufanya, hukufanya kama wanavyofanya. Jamani, imani ya mu'min inampa hofu mu'mini. Imani ya Muislamu inampa hofu, hofu ya kuwa anachokifanya anaona mimi bado, kwa sababu sijui nimekubaliwa au sijakubaliwa. Kisa cha Umar ibn al-Khattab, wama adraka man Umar. Ukiambiwa Umar ni nani? Umar katika lakabu yake wakati wa Mtume akiitwa Al-Faruq, ni mtu ambaye akisimama batili hujitenga popote. Akitokezea tu Umar, batili hiyo. Aya kadhaa zimekuja kusidikisha msimamo wa Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar, ukimwangalia mambo ambayo aliyoyaanzisha yatosha awe na confidence na Mola wake, lakini hapana. Najua hizi amali za wakfu, wakfu ni project zinaofanywa kwa ajili ya Allah. Ima mtu akajenga jengo lisaidie msikiti, au ana nyumba yake akaitoa mapato yake yaendeshe dini, dawa au madrasa, ama lolote katika jambo la kheri, na shamba lake. Umar ibn al-Khattab ndiye mtu wa kwanza kuanzisha wakfu. Umar ibn al-Khattab ndiye wa kwanza kuanzisha diwan, mambo ya faili katika ofisi hizi. Ndiye wa kwanza kuweka tarikhi, deti hizi hijiria iliwekwa na Umar ibn al-Khattab, na mengi mazuri. Lakini niwasomee vijana wangu habari ya Umar ili usiwe na confidence na imani yako iwe na matarajio. Allah anavyotufundisha khaufan wa tamaa, rahaban wa raghaba. Tuwe na uoga wa kutupa moyo wa kuendelea kufanya, tuwe na tamaa ya kukubaliwa tunayoyafanya. Lakini usiseme mimi bana kama mpepo siku zote hizi nilizopiga, mimi sina neno, hizi zitakava Ramadhani mzima. Hakuna anayejua hivyo. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, licha kuwa alikuwa na mazuri katika maisha yake ya imani, lakini hata kifo chake kilikuwa kizuri. Umar ndiye aliyedungwa kisu na yule majusi akiwa ndani ya mihrabu yuwasalisha swala ya alfajiri. Wakionaje kifo hicho? Na yuko kwenye kuongoza swala msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mihrab. Shahada yake inamjia mara mbili. Kwanza yuwafa kwa kuuawa, na yuwafa ndani ya nini? Ya swala, tena kwa kuuawa. Umar ibn al-Khattab baada kuchukuliwa pelekwa nyumbani, tabibu ile daktari amekuja kumtibu Umar, akasema haya, toa matibabu yake, alafu asema mpeni maziwa. Akanyesha maziwa. Aliponyweshwa maziwa, maziwa yashuka yatoka kwenye chini ya mbavu zake, yani yanamwagika yale maziwa. Yule daktari faqala lahu, akamwambia Umar, ausi ya amira almu'minin fa innaka lan ta'ish. Umar, toa wasia, hapa hakuna tena maisha. Kama ni sababu za kuishi, hapa hakuna tena maisha. Kwa hivyo kama kuna wasia, toa wasia wako. Fanada ibnahu Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar, waqala lahu, akamwita mwanawe huyu Abdullah, akamwambia itini bi Hudhaifa ibn al-Yaman, mwanangu Abdullah, Harakisha ukaniletee Hudhaifa. Si masala nini, kamlete haraka Hudhaifa hapa. Wajaa Hudhaifa, Hudhaifa akaja haraka haraka. Wa huwa sahabiyu alladhi atahu rasul sallallahu alaihi wasallam asmaa almunafiqin. Na kwa nini alimwita Hudhaifa? Hudhaifa ndiye sahaba alopewa faili ya majina wanafiki, majina ya wanafiki wote walokuweko zama zake Rasulullah. Mtume alimwandikia na akampa Hudhaifa, ndio anaitwa Hudhaifa, anaitwa msiru nabii sallallahu alaihi wasallam, ndiye msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yaarifuhum illa Allah wa rasuluhu, illa Allah wa rasuluhu wa Hudhaifa. Majina ya wanafiki hakuna alojua mwingine kwamba huyu ni mnafiki, fulani ni mnafiki, isipokuwa ni yeye Allah na mtume wake na Hudhaifa alopewa ile listi ya wanafiki peke yake. Angalia somo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafi ni kitu kilio ndani ya moyo wa mtu, hakiko nje. Hakukiruhusu kieleweke na kila mtu, kwa sababu ni jambo ambalo laweza kuregesha nyuma nguvu, ikavunja umoja wa Waislamu. Sasa ikawa ni siri, amepewa mtu mmoja tu ahifadhi. Neno hili leo sisi kama kunywa maji, au sio? Ah, yule mnafiki yule, si ndio? Au si kweli? Na yule mnafiki wachana naye. Ah, yule sijui nini. Ah, ria tu, watoa pesa zao kwa ria. Ah, yule nini ili yani kirahisi, simply like that. Yani wewe waweza tu kumwita, na Qur'ani imekukataza wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al ismu al fusuq ba'da al iman. Allah amekataza mumin umbandike majina maovu kabisa, lakini ni vitu vya kawaida tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaficha majina haya. Hudhaifa amekuja, waqala Umar wadimau tajri min khasiratihi. Umar akaanza kusema, na kila akisema damu zinaanza kumwagika kutoka chini ya mbavu zake zinatiririka. Ya Hudhaifa ibn al-Yaman, unashiduka Allah, hal qala ar-rasulu ismi baina al-munafiqin? Hudhaifa, nimekuita kwa jambo moja tu. Je, katika majina uliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutajia jina langu? Subhanallah. Umar ibn al-Khattab al-khalifatu thani min khulafai rashidin. Huyu ni Umar, khalifa wa pili katika makhalifa wa Kiislamu. Umar alikuwa mbele katika kutoa nafsi yake, mbele katika kutoa mali yake, mbele katika kheri zote, yuko mbele, lakini hana hakika ile ya kujiamini, kwa sababu anajua kunapokwenda ni mizani kali sana iliyoko huko, ni mizani ambayo iko sharp, na ana jambo mbele alitaka. Umar lazima ajijue yeye msafi. Fasakata Hudhaifa wa dama'at aynah wa qala i'tamanani ala sirrin la astati an aqulahu ya Umar. Hudhaifa akanyamaza akamwambia, siwezi, niache kwenye siri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alinifanya mimi ndiye mwaminifu wake, siwezi kuisema Umar. Qala billahi alayk kulli hal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ismi bainahum, Na kuapia kwa Allah, sitaitoa kwa yoyote siri hii. Mimi nataka uniambie tu, mimi nijue. Fabaka Hudhaifa faqal, Hudhaifa akalia, alafu akamwambia aqulu laka wala aquluha lighairik, nitakwambia wewe wala sitomwambia mwingine yote. Wallahi ma dhakara ismaka indi, Mtume hajataja jina lako katika majina ya munafiqin. Kuambiwa hivyo Umar amwambia Abdullah, haraka nenda kwa Aisha niombee Ummul Mu'minin nipate nafasi ya kuzikwa jirani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe Umar alikuwa hataki ende kwenye kaburi la Mtume akiwa mnafiki, asiende kuchefua mazingira. Tuko pamoja jamani? Lengo la Umar hataki aende kwenye mazingira bora ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinafiki nalo likae ubavuni. Alipopata hakika kwamba jina lake halipo, amwambia Abdallah, nenda kwa Ummul Mu'minin na nenda umwambie kwamba leo si Umar khalifa, si kiongozi tena, leo ni Umar mayit. Nenda umwambie kwamba naomba ruhusa, ni rumu yako, ni nyumba yako, aniruhusu na mimi ili niwe karibu na kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, Umar aomba ruhusa, apata tabu zote hizi za kujitafuta ili awe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe nafasi ya Lailatul Qadri ya kukuweka karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waikimbia kwenda kuangalia upuuzi. Tuko pamoja? Amwambia mwanawe, baqiya li minad dunya amrun wahidun, nimebakisha jambo moja katika dunia hii, la kwanza nishamalizana nalo. Faqala lahu ma huwa ya abata, babangu kipenzi, ni jambo gani hilo? Amwambia intalik ila Aisha ummi almu'minin, haraka ondoka wende kwa Aisha. Faqul, umwambie yaqulu alaika Umar assalam, Umar anakutolea salamu. Wala taqul amirul mu'minin, wala usimwambie yaqulu laka amirul mu'minin Umar. Mambo ya amiri kwa mamangu, huyu ni mama wa waumini, ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usimtajie neno amiri, mwambie Umar. Umar anasema nini? Waqul yastadhinu Umar ibn al-Khattab an yudfana ma sahibaihi, anakuomba ruhusa Umar umpe nafasi azikwe pamoja na marafiki zake wawili. Fasallama wasta'dhana, akaenda akatoa salamu kisha akaomba ruhusa. Thumma dakhala alaiha fawajadaha qa'idatan tabki, akamkuta Ummul Mu'minina amekaa yualia. Habari zimetoka kwamba Umar kadungwa kisu. Faqala yaqra'u alayka Umar ibn al-Khattab salam wa yasta'dhinu an yudfana ma sahibihi, anakutolea salamu na anaomba azikwe pamoja na marafiki zake. Faqalat kuntu uriduhu li nafsi wala uthiranna bihi al-yawma ala nafsi, hii ilikuwa ni nafasi yangu, ni posho yangu nimejiwekea ili mimi nizikwe pamoja na mume wangu na babangu, lakini kwa Umar nimeamua kujinyima kwa ajili ya mtu bora kama huyo Umar ibn al-Khattab. Tuko pamoja jamani? Haya, akarudi Umar, kichwa chake amekiingiza mchangani chini, akakiinua kichwa cha babake akamweka mapajani, akamwambia, sikiza haya ninayokuambia, utakaponifikisha msikitini kuniswalia, basi nakuomba tena kabla ya kuniswalia upeleke macho yako kila upande umwangalie Hudhaifa yuaniswalia. Tuko pamoja?
Kwa sababu isije kuwa aliniridhisha tu mimi pale ili kunieka niondoke vizuri, lakini ikiwa mimi ni mnafiki kweli, Hudhaifa hawezi kuniswalia. Sasa angalia vizuri, tazama vizuri, ukimwona Hudhaifa yuaniswalia, basi ongoza swala yangu kwa watu. Huyu jamani ni nani? Umar. Tujiulize sisi na udhaifu wetu. Usiseme Ramadhani imeisha ukapiga vita imani yako, hujafanya chochote, kwa sababu waliofanya mambo wajiona bado hawajafanya kitu. Ukimwona Hudhaifa hayuko, basi usinipeleke kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usinizike hapo, nenda kanipeleke pengine, usiniweke karibu na kaburi la mtukufu, kaburi la mwema, kaburi la mzuri wa wazuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamalahu wa nadhara fi almasjid fajaa Hudhaifa wa salla alayhi. Abdullah bin Umar kijana mwema aitikia amri ya babake, wasia wa babake, akamtafuta Hudhaifa, akamuona Hudhaifa tayari amesimama kumsalia Umar. Fastabshara Ibn Umar wa hamalahu ila baiti Aisha. Hapo alipomuona Hudhaifa ameingia kwenye swala, akasema sasa mchukueni babangu tumpeleke kwenye rumu ya nani? Ya Aisha Ummul Mu'minin, anastahiki kuzikwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atuingize katika rehema yake, atujalie ni wenye kuipenda imani ya kumwamini yeye na mtume wake. Allah atupe mioyo ya kuyaweka mbele yale yatakayomridhisha Allah. Allah atufikishie Lailatul Qadri na atujalie ni wenye kuzipata kheri zilizopo ndani ya Ramadhan na ndani ya Lailatul Qadr. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niwachekeshe, hiki kiti ukikaa chatoa pumzi, chaonyesha kimechoka eh? Kikalia chatoa upepo. Kule Lamu kuna mvuvi kwesha baharini usiku mzima, alfajiri akiingia na hakupata kitu, samaki mmoja wawili tu, ana machungu yake. Akashukia hoteli baridi kali ya mkesha alfajiri ile, kuna sehemu ya uzwa bokoboko za alfajiri. Alipoingia kaletewa mandazi, bokoboko bado, mandazi tayari, maamri yale, amri limefura. Alipolishika hivi likatoa upepo, akamwambia mimi ninachoka zaidi. Sasa nakiambia hiki kiti na mimi ninachoka zaidi. Jazakumullah khair.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.